A brand new song ya kwake Bando MC, yuko na Rhymes of Magic Attraction alongside Maua Sama. Umesikiliza, inafahamika kama Forever. Kwa mara ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kuisikiliza kupitia Hashtag, na tuko hapa ndani na Bando tunapiga naye story kuhusiana na hii hapa track mpya, lakini pia kuhusiana na vitu vingine ambavyo vinahusisha muziki wake sambamba na vile ambavyo unapaswa kuweza kuvifahamu kutokea kwake. So my brother, tumerejea bana, tayari raia wamepata nafasi ya kuweza kuisikiliza ngoma kwa mara ya kwanza. So the point ni kwamba ama moja kati ya vitu pia ambavyo nimevinotice ni namna ambavyo umeweza kusample track ya kwake Dimpoz, and I think original version ilikuwa ni ya kwake Avril, alimshirikisha Ommy Dimpoz kama sijapotea, if not mistaken. Track ni ya Avril kutokea Kenya, alimshirikisha Ommy Dimpoz. Kwenye hiyo line ni mtoto mzuri, niko naye, nampenda leo, kesho na baadaye. Vipi kwa wenzetu, ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavizingatia sana kwa maana ku clear sample, lakini pia kwako inspiration ilitokana na nini mpaka ukaweza kufanya sample ya hii kitu?
Kwa Burna Boy. Burna Boy nyimbo zake nyingi kasample, na unaweza ukaona ni kiasi gani muziki inapokuwa imeshawahi kusikika, ikisikika kwa mara pili kwa creation mpya, watu huimatch kwa mapema na ku engage kama wimbo ambao ni noma zaidi. So hata mimi nilikuwa jaribu kufanya ubunifu wa aina yangu ambao nilikuwa naamini kabisa huwezi kutoka katika mada za kina Avril na Ommy Dimpoz, wala haitoka katika engo ya kuharibu jamii katika namna moja au namna nyingine. Lakini yote 9 10, shout kwa Ommy Dimpoz, maua yao pia Avril, kwa sababu wameweza kutengeneza kitu kikubwa na sound yao imenifanya mimi kuwa inspired kuendelea kutengeneza muziki mzuri.
Nimepata connection bana. Sabu, unakumbuka ile track ya kwake Bando yuko na I think ni Dawei, Sagodi ile. Sago, unakumbuka inavyoanza eh? Namna ambavyo ile ngoma inaanza, ukisikiliza pia utagundua kuna inspiration aliipata kutokea kwake Burna Boy kama ambavyo ameweza kuzungumza. Kwa zile ngoma inaanza kama common person ya Burna, kama umewahi kuzingatia iko kitu. So it's so good bana. Wanasema hakuna jambo jipya, kila kitu ambacho kinafanyika kiliwahi kuwepo na ni inspiration kutokana tu na vile ambavyo tayari watu wamekwisha kuvifanya kwenye muziki wao.